Tarehe 19 inaweza ikafungwa, tunaweza tukafungiwa. Kwenye my bio kuna link ya Lemon 8. Guys, naomba mkanifollow kwenye app ya Lemon 8. TikTok ikifungwa, stories zitaendelea kwenye Lemon 8, so hakikisha unanifollow ili tusipotezane. The story. Asubuhi wakawa wamepanga kwamba waki have breakfast wataenda kule kwenye lake tena na hiyo jet ski kuzunguka kwenye maji, wataogelea, watafanya kila kitu kule kwenye lake. Basi wakatoka nje ile asubuhi. Sasa wanashangaa na mwanaume kwenye ile jet ski kama amefungua sehemu ya kuweka mafuta, amefungua, hawaelewi anafanya nini. Wakawa wamemfuata kumconfront, wewe unafanya nini? Yaani kama vile unafanya nini? Tunataka kuitumia afu unafungua fungua usije ukaharibu. Shangaa anatokea huyo bibi. Bibi akasemaje? Ah, huyo ni mwanangu mimi, alikuwa tu anaangalia kama itakuwa iko sawa ili muweze kuitumia. Wakamwambia mbona sisi tumekuja jana na tumeitumia na iko sawa. Mtoto wake akasema ah, haiko sawa, imeharibika. Najaribu kuistart haistart. Sasa wale wakaka wakawa wamekasirika, akasema hawa tunajua mchezo huu mnataka kufanya, mnataka sisi kutulipisha zaidi, mnakuja wenyewe kuharibu ili mtuchaji zaidi kwamba tumeharibu vifaa vyenu. Sisi hatujajaribu, jana tumeitumia na ilikuwa nzima, tumerudisha hapa nzima na tulikuwa tunatoka kwenda kuitumia tena. Yule bibi kwanza anaongea yani kwa ukimuuliza swali anakaa kimya, anafikiria afu ndo anajibu. Yani alikuwa wenyewe wanasema alikuwa weird, na yule mtoto wa kiume haongei nao kabisa. Yule bibi akamwambia ah, sasa basi hamtaweza kuitumia leo kwa sababu imeharibika. Wakakasirika sana, wakaacha, wakaenda zao kwenye lake, wakakaa muda. Baada ya muda kidogo wameogelea, wakarudi. Walivyorudi wakawa tu wameboreka, kwa sababu walikuwa wanataka sana kuitumia hiyo jet ski. Walivyokuwa ndani wamekaa wanafanya mambo mengine na nini, wakala, akasema tuendelee kuangalia movies. Basi wakaanza kuangalia movies, wakaangalia movie yani mchana mpaka jioni. Fika jioni kama saa 12 saa 1, wakasema kuna huyo rafiki yao mwingine, huyo rafiki yao mwingine P akawa anapigiwa simu na girlfriend wake. Sasa wenyewe wakawa wanasema ah, wakawa wanamwambia girlfriend wako anakusumbua, anakupigia simu tangu asubuhi mnaongea, yani hakuachi, uko vacation na sisi lakini bado anakusumbua, anataka muongee kila saa. Pia akasema ngoja mimi nitoke tu nje nikaongee naye. Akatoka nje akaenda kuongea na huyo girlfriend wake. Kwa hiyo wenyewe huko akawa wameendelea kuangalia movie. Ikapita dakika 5, dakika 10, dakika 20 harudi. Akawa anajiuliza huyu mbona anafanya nini huko nje, mbona harudi? Akasema ni tuendelee kumsubiri. Ikafika mpaka dakika 40. Sasa kupata wasiwasi, wakasema oya twendeni tukamwangalie. Ile wanaongea twendeni tukamwangalie, wanashangaa anakuja nakimbia, afu akaloki mlango. Wakamwambia kuna nini, mbona unatutisha? Kwenye gari yetu hapo nje kwenye paki kuna wanaume wawili wanachezea gari yetu, ni kama vile wanaifungua fungua, ni kama vile wanataka kuiharibu. Hebu twendeni tuwa confront. Alafu mimi nikaa nawaambia waache, hawasikii. Nawaambia waache, hawasikii. Ile wanatoka kwenda kwa confront, yule bibi naye amefika pale anawagongea mlango, afungua, ehe, tukusaidie nini? Bibi akamwambia ah, watoto wangu wale, yani ni watoto wa kiume wakubwa, wenyewe wanavyosema wakubwa kuliko hata wao. Bibi akasema watoto wangu wamependa sana gari yenu, kwa wanaishikashika, wameipenda sana gari. Wale wakawa tu wamechukia kwamba ah, hawakuwa tu wanaishikashika, lakini it's like walikuwa wanataka kuifungua. Na nikawaambiaje, nataka niingie huku ndani nichukue sahani, sahani ambazo nazitumia kule zote ni chafu. Anashangaa hivi huyu mtu, yani wewe unaweka nyumba yako kwenye Airbnb lakini bado unataka kuingia ingia uchukue vitu, unataka kuingia ingia kuongea na watu ambao wamerent. Akasema anyways, ngoja tumwache aingie akachukue sahani. Bibi akawa ameingia sasa, anazunguka tu anatembea anatembea, yani hawamuelewi, lakini tu wakawa wanamfuatilia kwenye miguu yake, ni kama vile akaanza kuacha alama ya vitu vyeusi. Baadaye walikuja kuangalia, ilikuwa ni mtu akijisaidia vile, mtu akijisaidia inaitwaje? Kinyesi. Ilikuwa ni kinyesi, sio cha mnyama, cha binadamu. Chini kapachafua chini kote, akaenda hapo jikoni akawa anafungua fungua, ndo akachukua hizo sahani akaondoka. Alipofika pale mlangoni akawaambia hivi, hata mkiloki mlango leo lazima tuingie, we are coming in tonight. Vijana ndo wakawa wamestuka, wakasema he, huyu kwa nini anatuambia hivyo kwamba leo lazima waingie, hata kama tukiloki milango leo lazima waingie. Ndo wakaanza kukumbuka kwamba ile jana yake walikuwa wanasikia wanatembea, kumbe jana walikuwa wanatafuta sehemu ya kuingia wakakosa. Inaonyesha leo wameshajipanga, hata tukifunga mlango kuna sehemu wameshapata ya kuingia huku. Kwa hiyo usiku leo watakuja tena kuingia.
Sasa wanakuja kuingia wanatafuta nini? Wakawa very worried, wakasema hawa watu sio watu wazuri, kwa sababu kwanza wanataka sisi tuwe stuck hapa, wanataka kuharibu gari yetu ili tuwe stuck hapa. Jamani, hii sio sehemu tena ya kukaa. Mtu ameshatuambia leo usiku lazima aje, hatuna haja kuendelea kukaa hapa, tuondoke tu. Akasema yeye tuondoke, tuondoke. Wakaenda kuchukua mabegi yao, vitu vyao wakapaki haraka haraka, wakaenda kuingia kwenye gari. Walivyo start gari ikawaka vizuri, wakaondoka. Njiani sasa wanamtafuta huyo Nancy wao online na wanataka kuweka review mbaya ya hiyo nyumba. Wanasema mwanzo wakawa haioni nyumba, lakini wakakumbuka wana contacts za Nancy, wana email yake, wakawa wamem-email wakamwambia the whole situation, tumefika hapo, kumbe the house mama yako anakaa hapo, au kafanya hivi na hivi, msumbufu anatusumbua. Wakawa ile wanasema jet ski tumeiharibu, yani it was a lot of stuff. Wakawa wanamuelezea huyo Nancy kwenye email, na wakawa wamekasirika, wakasema tunataka refund yetu kwa sababu tumekaa hizi siku zote, lakini hatuna amani kwa sababu tunasumbuliwa, tunataka refund yetu. Huyo Nancy akajua kwamba hawa ni matapeli, wameamua tu kufanya hivyo ili tena wasimlipe pesa, kwa sababu kuna watu wengine pia walishaenda kukaa pale, akamwambia same story, story inafanania na hiyo. Wakamwambia kwamba tumepata usumbufu, tunataka our refund, na hawakukaa siku zote, walikaa siku ya kwanza, siku ya pili wakaondoka. So yule host ikabidi sasa afanye uchunguzi, kwa sababu hii ni story kama hiyo anaipata kwa mara ya pili. Hao watu wanalalamika, wanasema kuna watu wanatusumbua, mama yako. Sasa yeye anawaza mama yako na kaka zako, yeye hana mama kule wala kaka zake hawako kule, hiyo property iko peke yake na yeye ndo host. Akasema inabidi aite polisi wafanye uchunguzi. Wakuta hao huyo bibi na wanaume wawili ambao ni watoto wake, na hao watu ni homeless, wala hiyo property haiwahusu, wanaishi pale na wanasumbua watu wanaokuja pale. Kwa sababu aliulizwa kwa nini mliwatisha mkawaambia leo lazima muingie ndani na nini, wakasema na vitu tulitaka tuna nini tuweke sawa, kwa sababu ni kama vile walikuwa wanatudharau na nini, ni kama vile walipanga kwenda kuwapiga au kuwafanyia kitu kibaya. So wakakamatwa, au homeless people wamekamatwa, na huyo Nancy akawa amejua kwamba kumbe kuna watu kama hao wanasumbua wateja wangu. Kwa hiyo hao wateja wake akawa amewarudishia pesa, kwa sababu alijua kwamba hii ni kweli, sio true story ya. Kwa hiyo watu ambao wameenda kwenye Airbnb, jamani, mwe makini, kuna watu wengine machizi. Kuna sehemu ambazo ziko out of town, unakuta nyumba imejitenga peke yake na watu wameshajua kwamba hii sehemu wanaokuja hapa huwa ni wageni, wanakuja na siku 5 wanaondoka. So watu wengine anaweza akaingia pale anataka kuishi na yeye kama mgeni. So watu kama hao ni kuwa nao makini.